Timu ya soka ya United ya Shinyanga baada ya kuendeleza wimbi la ushindi katika michezo yake ya ligi kuu imejinasibu hali hiyo itakuwa endelevu kwa michezo yake ijayo, lengo likiwa ni kushika na usukani wa ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara. Timu hiyo maarufu kama Chama la Wana, kutokana na matokeo hayo imefikisha pointi 15 sawa na Simba na kupanda hadi nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu, huku wekundu wa Msimbazi wakilazimika kushuka hadi nafasi ya nne. Na katika matokeo ya mechi zilizochezwa jana, timu ya Mwadui FC imeitandika timu ya Mgambo JKT kwa mabao 3-1, wakati huko Mtwara timu ya Ndanda imelala nyumbani kwa kuchapwa bao 1-0 na timu ya Azam C. Taarifa zaidi na Shabani Alei.
Ni nadra sana kwa mashabiki wa timu ya Chama la Wana Stand United kugubikwa na furaha kutokana na matokeo ya timu yao. Msimu huu mashabiki na wapenzi wa timu ya Stand United wamekuwa wakifarijika kutokana na matokeo mazuri ya timu yao na kuwa tishio katika ligi kuu kwa baadhi ya timu kuzichapa mabao. Hata hivyo, mwalimu wa timu ya Majimaji Songea ameshindwa kuamini kipigo cha mabao 3-0 na kuahidi kulipiza kisasi raundi ya pili.
Kwanza namshukuru Mungu tumemaliza mechi salama, hakuna mtu ambaye amepata kadi. Kwa matokeo ya mchezo tumepoteza, tumefungwa goli 3, lakini sisi tumeridhika na matokeo. Kwa ukiona refa anatolewa na MP, hujue kashindwa kuchezesha mchezo. Na niseme kabisa kwamba Stand up hawajui Majimaji, waulize French ndio watujua sisi. Kwa hiyo mimi nafikiri tumekiona, ila sisi hatutukubali, tutalipiza.
Kwa namna ipi mwalimu?
Kwa vyovyote vile, do or die, lazima wakifika Songea waache pointi 3.
Okaji Makomba ni msemaji wa timu ya Stand United Chama la Wana, anasema mfamaji aishi kutapatapa.
Wao wanacheza offside trick, ndicho kilichowagharimu. Offside trick, sisi tukatumia nafasi zile tukaweza kufunga, lakini kwa ujumla mimi naweza nikasema mwamuzi amechezesha fair kabisa, amefuata kanuni na sheria zote za mpira wa miguu. Kwa hiyo ni mpira wameshindwa kutumia nafasi walizozipata, tumewashinda. Kwa hiyo wajipange upya, waone mechi inayokuja watafanyaje. Na sisi kama sisi Acacia Stand United Chama la Wana tunaendelea na maandalizi barabara kuhakikisha kwamba kadri siku zinavyokwenda mbele tunazidi kuleta raha kwa wapenzi na mashabiki wa timu yetu hapa Shinyanga na kwingine kokote.
We know we have to be patient, patient but in the action. And step by step we will score one goal. And when we score one goal, we will have more space.
Ni mashabiki wa Stand United Chama la Wana leo wakitoka wakisherehekea ushindi wa mabao 3 dhidi ya Majimaji ya Songea. Mimi ni Shaban Elei, Star TV.